Naam, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na wakati huu na ripoti moja kwa moja kutoka Mbinga, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga. Tuko hapa na wakati huu nimekutana na mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Mbinga. Tunaenda kuzungumza naye mengi, atupe picha kamili soka wilaya ya Mbinga liko vipi, lakini mkoa kiujumla yeye atatuambia namna ambavyo anazungumza na wale viongozi wakuu ngazi ya mkoa, kasi yao iko vipi kuhakikisha mkoa wa Ruvuma angalau wanapata timu hata daraja la kwanza. Mkoa umedorola, wilaya imedorola. Niko hapa na Hamadi Mwalimu, niende nikazungumze naye aniambie mipango kazi yao, mikakati yao ya soka wilaya ya Mbinga, lakini pia mkoa wa Ruvuma iko vipi. Hamadi Mwalimu, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Salama.
Salama kabisa.
Hamadi, nimefurahi kuonana na wewe.
Ni muda mrefu, hata mimi pia nimefurahi kuonana na wewe kwa sababu nafikiri zaidi ya mwaka mmoja kama sio miwili tangu tumeonana mara ya mwisho. Kwa hiyo karibu Mbinga. Najua Mbinga ni nyumbani lakini hukuwepo kwa muda, kwa hiyo nitumie fursa hii kukaribisha kwa sisi ambao umetukuta.
Hamadi, nataka tuzungumze na wewe kubwa zaidi kuhusiana na soka wilaya ya Mbinga, lakini pia tugusie ngazi ya mkoa. Ni kama mkoa umedorola tangu ipotee Majimaji, JKT Mlale zote zimetoka kwenye reli. Wilaya ya Mbinga tulikuwepo na Mbinga United. Sasa hivi ni kama pamepoa, hakuna timu ya ligi kuu mkoa wa Ruvuma, hakuna timu ligi daraja ya kwanza. Hamadi, tuanzie hapa nyumbani Mbinga, mikakati yenu nyinyi kuona labda mwaka mmoja mnakuwa na timu ambayo hata inashiriki ligi daraja la kwanza. Hamadi, nguvu hii mpaka sasa hivi mnaipeleka vipi?
Mimi niseme tu kikubwa ni kweli wilaya ya Mbinga au mkoa wa Ruvuma kwa ujumla hatuna timu ya ligi kuu, na niseme tu kwa sababu sisi kama wilaya, nikianza sisi kama wilaya ya Mbinga, kwa maana kwenye ligi zile za ngazi ya mkoa, sisi kama wilaya yetu ya Mbinga kwa kipindi chetu tangu tumeingia madarakani cha miaka 4, sisi wilaya ya Mbinga tumechukua ubingwa wa mkoa wa Ruvuma kwa misimu mitatu. Kwa hiyo utajaribu kuona kwamba FA yetu tangu tumeingia, kwa maana awamu yetu tuliyoingia, ni mafanikio makubwa, kwa sababu mkoa huu una timu takriban zilizokuwa katika ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa zaidi ya 32. Lakini kwa misimu mitatu mfululizo wilaya yetu ya Mbinga imekuwa ikiwa mabingwa, na mara mbili ime kwenda kuwakilisha katika ligi ya mabingwa wa mikoa, kwa maana kwenye vituo vile vya kanda ambavyo huwa vinatengwa, na kwa bahati mbaya tulishindwa kupata nafasi ya kuweza kufuzu kwenda katika stage inayofuata kwa maana ya First League.
Hamadi, kila wilaya kuna timu ambazo zinatazamwa, hata kama sio sasa hivi, tunaamini kesho na kesho kutwa zinaweza zikafanya jambo. Kila mkoa ambao utaenda kuna timu ambazo zinafanyiwa namna kupewa support na kuhakikisha wanapata klabu hata moja ambayo itawatoa kimasomaso kupata nafasi ya kushiriki yale madaraja makuu. Labda iwezekana kama Mbinga na Ruvuma imekuwa ni ngumu sana. Kuna timu yoyote kama chama, kazi yenu ni kusupport vilabu vimoja, lakini lazima tukubali kwenye mpira kuna utofauti, ushindani mkubwa. Tuna top teams ambazo zinakuwa juu, timu ambazo mnaziangalia kuzipa nguvu kuhakikisha kwamba zinawatoa kimasomaso. Lakini kwenu nyinyi ni kama hamna timu hapa ambayo kesho na kesho kutwa inaweza kuwapa matumaini wana Mbinga kwamba tuna timu ambayo inakwenda kushiriki hata ligi daraja la pili au ligi daraja la kwanza.
Mimi nafikiri timu zipo, timu za kutosha, kwa maana mkoa kama wilaya timu zipo za kutosha. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni unajua timu hizi ni za wanachama, na wanachama wana uongozi kama ilivyokuwa FA, maana yake hata timu zina uongozi wake, zina utaratibu wote. Sasa changamoto kubwa iliyokuwepo ni ukata, yani tunatakiwa tuende mbele turudi nyuma. Baadhi ya halmashauri za wenzetu zimeadvance, zimekwenda mbele zaidi kwenye swala zima la michezo. Wamejaribu kuandaa timu na timu kuikasimisha kwa halmashauri au majiji au manispaa, wanaendesha hizo timu. Lakini kwa kwetu, kwa wilaya yetu bado hatuna timu ya aina hiyo. Na kama tunavyoelewa, hatuwezi kusema, hatuwezi kukwepa. Sasa hivi mpira ni gharama. Ili uweze kufanikiwa kwenye mpira lazima uwekeze na uwe tayari kuwekeza. Sasa tutajaribu kuona timu ni za wanachama, zinaweza kufikaje katika hatua inayofuata, kwa maana kwa kupitia wanachama. Hata tukiangalia katika sasa hivi timu zetu za ligi kuu au za daraja la kwanza, timu nyingi ukizikuta kama sio za mashirika, za taasisi, basi za majiji, kwa maana halmashauri. Ule mpira wa nyuma watu kucheza kwa maana ya mapenzi kwa timu za mitaa umepita. Sasa hivi mpira ni ajira, mpira ni maisha. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unaweza ukaendesha timu kwa kutumia michango Ya watu wa timu, yani ya wanachama wa timu ili ya shilingi 1500, huwezi kufanikiwa katika mpira wa sasa hivi.
Ya bukubuku.
Kwa hiyo siku moja kama halmashauri, kama wilaya tutaamua kweli kuwa na timu sasa ili tuweze kuanza safari ya kuelekea katika ligi kuu, inawezekana. Wilaya yetu ya Mbinga sisi ni kubwa sana. Mimi niseme wilaya hii imebarikiwa vitu vingi. Tuna vyanzo vingi vya mapato katika wilaya yetu. Naamini kama tunaweza tukawa tuna timu, tunaweza tukaifikisha na tukaiendesha vizuri tu bila changamoto yoyote. Lakini mimi naamini utayari bado haujakuwepo. Sisi kama administration, ndio maana nimekueleza, kama FA tumejitahidi kwa sehemu yetu. Ukijaribu kuona misimu minne, misimu mitatu tunachukua, lakini changamoto iliyokuwepo ni kutoka hapa sasa kuelekea second hiyo first league na championship then kwenda ligi kuu. Lakini changamoto kubwa kama ilivyokuwepo, kama nilivyoeleza, ni swala zima la nini? La fedha.
Lakini kuna wadau hapa, serikali, halmashauri iko hapa, kuna wafanyabiashara wako hapa, lakini pia hata wakulima wako hapa ambao wanaweza wakafanya jambo. Wewe kama mwenyekiti wa FA ulishawahi kuwashirikisha serikali, nikimaanisha halmashauri, lakini pia wadau mbalimbali, mkakaa mkazungumza kuona namna gani ambavyo mnaweza mkatengeneza timu moja yenye uimara, ikawatoa kimasomaso wana Mbinga?
Ndio maana nikasema hizi timu ni timu za wanachama. Sisi kama FA ya kwetu tumeyafanya, lakini FA pia tulikwenda mbele zaidi hata kushirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya. Na nipongeze na nitumie fursa hii kabisa kuipongeza na kumshukuru yeye mwenyewe binafsi Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dada Aziza Mangosongo. Hata katika mara ya mwisho timu ilipokuwa inakwenda katika kituo cha kanda, kwa maana ligi ya mabingwa ya kanda, yeye kwa nafasi yake alitusaidia kwa asilimia zaidi ya 60. Yeye kwa nafasi yake kama mkuu wa wilaya. Lakini sasa kama ninavyoeleza, changamoto iliyokuwepo kubwa ni uendeshaji wa hivi timu. Timu zinaenda kwa msimu wa mwaka mzima. Wewe unafahamu utaratibu wa mpira. Sasa shida inakuja leo utamfuata mdau. Bwana mdau, tunaomba utuchangie, atakuchangia leo shilingi 10,000, 5,000 au atakupa laki, utasolve ile tatizo kwa wakati ule. Lakini ratiba ya mpira inaendelea kwa msimu mzima. Kesho utakwenda hana, utafanyaje? Ndio maana nikasema lazima tuame. Lazima tuwe tuna kitu ambacho kinaweza kikatufanya timu zetu zikaweza kuishi kwa msimu mzima. Lakini hii ya leo umekwenda umeomba mchango, kesho si watu watachoka. Ndio maana nikasema lazima timu hizi zichukuliwe, na kama sio na watu basi taasisi au council kama halmashauri za kwetu zilivyo. Lakini otherwise sidhani kama tunaweza tukafanikiwa kwa njia hii ya kuendesha mpira kwa njia ya kuchangia changia.
Wewe ni mwenyekiti na unafahamu hali ya mpira hapa Mbinga. Unavyoona mwamko kwa wanambinga kwenye mpira, kuna mikoa ile ambayo tunaamini ina mwamko. Ukienda Mwanza, ukienda watu wa Mbeya, ukienda pale Morogoro, watu ukiwagusa mara moja tu unajua kabisa yes, hawa ni watu wa mpira. Kwa hali ya Mbinga hapa, hali halisi ikoje? Watu wanaitika, mwamko upo?
Na mwamko hapa ni mkubwa kwa sababu hata tu ukiangalia ligi za ndani, kwa maana ligi hizi za kimashindano labda za vikombe, lakini ligi za wilaya na mikoa, mwamko wa washabiki ni mkubwa. Watu wamekuwa wakijitokeza sana na inaonyesha kweli wana utayari wa kuwa na timu katika ligi kuu. Lakini sasa changamoto ni jinsi gani tunaweza tukatoka huku chini kuelekea kule. Hatuwezi kukwepa. Yaani sasa hivi kwa tulipofikia, lazima kama sio halmashauri, kama sio wilaya, basi atokee mtu kama alivyotokea Bakhresa kwa maana ya Azam, aka invest, basi timu inaweza kuishi. Lakini tukasema kwa njia hizi za kuendesha timu huku chini ni ngumu. Yaani niseme niwe mwazi, kufika kule kwenye nchi ya ahadi kwa maana kwenye ligi kuu itakuwa ni safari ndefu sana. Kwa sababu mifano halisi tunayo. Kuna timu zinaishi katika first league kwa maana ligi daraja la pili zaidi ya misimu 14 hazijakwenda ligi daraja la kwanza. Sio, unaelewa vizuri? Lakini kama kuna timu pia za ligi daraja la kwanza zinacheza sasa hivi zaidi ya msimu si wa 10. Kuna Pani kule tuliona, si kuna ziko ni Afrika Lioni wamecheza zaidi ya misimu mingapi, lakini kwenda juu imekuwa changamoto.
Na African Sports
Njia rahisi mimi ambayo naweza nikaiwaza kama halmashauri, kama wilaya, ikiwapendeza, sisi watu wa FA kazi yetu ni kushauri. Sisi hatuna source, hatuna vyanzo vya mapato ambavyo vinaweza vikatufanya tuchukue timu au tuweke. Sisi kazi yetu ni kusimamia na kuendeleza mpira. Lakini kama wilaya, kama halmashauri itakuwa tayari, jaribu kujifunza kwa wilaya za wenzetu. Watu kama KMC Kinondoni, tujifunze kwa Geita, tujifunze Dodoma, tujifunze Ruangwa wenzetu. Wamejaribu na wameweza, wanaweza wakaendesha Iringa wamenunua.
Iringa wamenunua timu msimu uliopita.
Kwa hiyo kama ikiwapendeza, kwa sababu timu hizi zina vitu vingi.
Leo tukawa na timu katika wilaya yetu, hata mapato ya wilaya yataongezeka kwa sababu timu zitakuja, watahitaji kulala, watalala katika magesti, watahitaji chakula, watakula vyakula. Hawezi kutoka na vyakula kama walivyotoka timu ya Misri. Lazima watatumia vyakula vya kwetu Mbinga ili waweze kuendesha timu zao. Sasa je, sisi kama halmashauri tumeingiza nini? Lakini leo wanasikia hapa timu ya Mbinga inacheza na Yanga, watu watatoka Njombe, watatoka Masasi, watatoka wapi kuja kuangalia. Sasa tutakuwa tumeingiza kiasi gani? Sisi kama FA tuliwahi, kwa sababu ndio maana nikasema swala lolote kwenye halmashauri au kwenye lazima lipite kwenye baraza. Tulijaribu kutoa maoni. Kama ndio maana nikasema sisi kazi yetu ni kushauri. Sisi sio watu wa maamuzi. Tulipeleka maoni yetu kwa njia ya kuwasilisha na tunatarajia, lakini kwa bahati mbaya mkurugenzi ambaye alikuwepo kwa wakati huu alipata uhamisho. Siwezi kujua kwa sasa hivi muendelezo wa lile swala limefikia wapi.
Ile si ofisi, taka zinabaki.
Ni sahihi? Ni sahihi, ndio maana nikasema kila mtu ana vipaumbele vyake kwa wakati husika. Kila msimu na taratibu zake. Tunaenda hii sasa hivi kipindi cha msimu wa Januari, shule zinafunguliwa, watu watabezi kwa majengo ya shule, madawati, sio mwingine. Tukisogea tena mbele litakuja swala la zahanati, sio na vitu gani. Kwa hiyo kila msimu unaenda na matukio yake. Kwa hiyo lakini hatutobaki, tutarudi tena kwa ajili ya kuweza tena kushauri kama linawezekana basi, kwa sababu swala la ununuaji hilo au la uwekezaji kwenye timu linahitaji consent ya kwao wenyewe, wao wenyewe wawe tayari. Otherwise kama hawatakuwa tayari, basi tuendelee, kama one day inaweza ikatokea, tunaweza tukawa na hiyo tena.
Hamadi, ligi yetu ya Tanzania sasa hivi imekuwa na mvuto mkubwa sana. Vilabu vinawekeza wachezaji wazuri, hata ile fan base, watu wengi sasa hivi wanavutiwa na soka letu. Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine vya kati tu vimekuwa na ushindani bora sana. Kwa nyinyi kama FA inawapa hamasa kiasi gani kutamani labda na nyinyi mngekuwa na timu ambayo ingewavuta wale watu waje kucheza hata hapa Mbinga?
Sisi kama FA niseme, yani kwa sasa hivi tumefanikiwa kwa sehemu kubwa. Na niseme yani hii ni general kwa maana ya mkoa. Kwa sababu tulishaona huko nyuma tulifeli kwa kupitia hizo timu zingine hizo nyuma ambazo zilipotea. Lakini kwa kutumia sasa hivi vijana kama walivyotumika katika ligi ya mkoa, naamini kwa sababu vijana naamini ndio wanaoanza kutengenezeka. Kwa hiyo inaweza ikasaidia ile ukuaji wa ligi kuu ya Tanzania, unaweza ukasaidia kuwapa hata hamasa wale vijana ambao wamemaliza kwenye ligi ya mkoa kuelekea sasa katika ligi ya mabingwa wa mikoa kujifunza. Kwa sababu ukuaji sasa hivi wa teknolojia hii ya habari umekuwa ni mkubwa sana. Vijana wanaona, kwa sababu mpira unachezwa hadharani, ligi kuu inaonekana live, kwa wamekuwa wakijifunza. Kwa hiyo lengo hili la kutumia hawa vijana limetusaidia zaidi kwa sababu vijana wanafundishika. Kwa hiyo tukasema tu kwamba tuchukue watu waliokuwa katika age ambazo zimeenda kidogo, lakini vijana hawa naamini bado wana vitu, ubongo wao bado uko wazi kupokea vitu zaidi. Tumeweza kuona hata kwenye AFCON baadhi ya timu zimetumia asilimia kubwa ya vijana, unakuta wakongwe ni wachache sana. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa hilo swala.
Sawa mwenyekiti, labda tuzungumzie sasa ngazi ya mkoa. Naamini unapata nafasi ya kukutana na mwenyekiti ngazi ya mkoa. Mkoa wa Ruvuma hauna timu, mipango mikakati. Wewe ni moja ya wajumbe kule, ni moja ya watu ambao wanashiriki moja kwa moja kwenye lile baraza ngazi ya mkoa. Mipango yenu mnazungumza vipi kuona namna gani ambavyo mnaweza mkapata timu ngazi ya mkoa ambayo itaenda kushiriki ligi za daraja ya juu?
Na kama mkoa, mwenyekiti amejitahidi sana. Yaani niseme niwe muwazi kusema kweli, mwenyekiti wetu kwa kweli wa mkoa ndugu Kamwanga Tambwe amejitahidi kwa kiwango kikubwa. Mwenyekiti yule katika mkoa huu niseme tu ameingia katika kipindi chake katika kipindi kibaya. Yaani ameingia yeye madarakani amekuta kipindi kibaya cha mwanguko wa soka katika mkoa wa Ruvuma. Lakini kwa mengi aliyoyafanya mwenyekiti yule ni makubwa. Ingekuwa katika kipindi ambacho tuna timu, yaani ni vitu ambavyo vingekuwa vinaonekana, kwa sababu mwenyekiti yule alitumia fedha zake binafsi kutengeneza uwanja wa Majimaji, kufanikisha hata mechi ikachezwa ya Azam na Simba kama unakumbuka. Lakini si hayo tu, tumeona hapa miaka mingi huko nyuma, sisi wengine tuko kwenye mpira muda mrefu, ligi za mikoa zilikuwa zikichezwa mtu anaishia tu kupewa zawadi ya kombe basi, lakini mwenyekiti amefikia kudiriki kutoa mpaka zawadi ya pesa kwa maana kwa bingwa. Kwa hiyo ni vitu vikubwa. Ameingia katika kipindi kibaya kwa maana ya mwanguko, hatuna timu ya ligi kuu, lakini kwa mengi aliyokuwa ameyafanya, yani anastahili pongezi kwa kiwango kikubwa. Na niseme tu sasa hivi katika mwezi huu wa pili tunakwenda kuanza ligi za Faru Cup ambazo zitafanyika katika wilaya zote tano. Kwa maana chama cha soka mkoa wa Ruvuma kinaanzisha haya mashindano kwa lengo la kukusanya sasa vijana ili waweze kuonekana na fursa waweze kuzipata za kama tunavyoeleza kwamba mpira sasa hivi ni ajira, mpira ni maisha. Kwa hiyo ameandaa haya mashindano kwa kila wilaya na kila wilaya zawadi zitagharimu zaidi ya milioni nzima kwenye zawadi. Kwa hiyo niseme tu sisi kama Faru tumejitahidi kwenye hilo, ila niwe muwazi, tumeingia katika kipindi kibaya sana, kwa sababu tumeingia katika kipindi ambacho mkoa hauna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo sasa kurudi
Sio ligi kuu tu, hata daraja la kwanza.
hata daraja la kwanza hakuna. No, tuliingia ndo Majimaji alikuwa nakumbuka. Hapana, hata Majimaji yenyewe haikuwepo. Kwa hiyo niseme kwamba tumeingia katika kipindi kibaya. Wameingia watu wa mpira, lakini msimu walioingia ni wameingia katika msimu mbaya.
Mnafanya nini sasa kutuonyesha nyinyi ni watu wa mpira? Mmeingia kwenye msimu mbaya, mmeingia kwenye nyakati mbaya, na nyinyi mnatuambia nyinyi ni watu wa mpira. Mtatuthibitishia vipi sasa?
Uthibitisho ndo huu ambao umeanza, kwa sababu sisi kama kupitia mkutano mkuu wa mara ya mwisho tulikubaliana, wanasema kujikwaa sio kuanguka, sio? Tumejifunza kupitia hayo na tukaamua na sisi tuanze la kwetu. Tuanze na la kwetu kwa maana kupitia msimu huu tuanze na hawa ambao wamefuzu katika hatua ya kuwakilisha mkoa kwa maana ya mabingwa wa mikoa. Lakini pia tukiendelea na ile timu yetu ya Tunduru Korosho, kwa maana wao wako second division, kwa maana first league sasa tunasema daraja la pili hilo, kwa maana tudili sasa na zile timu ambayo ni bingwa wa mkoa huu ili aweze kusogea kwenye ligi daraja la pili, na yule Tunduru Korosho aliyekuwa kwenye daraja la pili asogee aende kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tumeanza na hizi timu, na nafikiri umeona toka muunganisho au muunganiko wa hizi nguvu ambazo umehusisha Faru na vyama vya soka katika wilaya zote umesaidia, na matokeo hata ya Tunduru sasa hivi nafikiri unayaona, na tarehe 3 nafikiri tuna mechi nyingine pale Majimaji, Tunduru nayo itakuwa wanacheza. Kwa hiyo tumejipanga kwa hizi timu ambazo zipo ili tuweze kwenda nazo kuhakikisha siku moja na sisi mkoa wetu wa Ruvuma unakuwa na timu ya ligi kuu.
Amadi, kuanguka kwa Majimaji, lakini pia JKT Mlale, Mbinga United, Tunduru Korosho pia msimu uliopita ni kama walikuwa vizuri wakaja kupotea. Tukubali kwa lugha moja kwamba mkoa wa Ruvuma unapitia anguko la kisoka?
Na kwa sababu kama unavyoeleza, mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Kama hatuna timu ya ligi kuu, hatuna timu ya ligi daraja la kwanza, tutasemaje? Ni kweli anguko la soka tumepitia. Na ndio maana nikasema kwamba tumeingia katika kipindi kibaya. Sisi tumeingia madarakani, hivyo vitu vyote havipo. Ndio tunaanza sasa kuhangaika ili kuweza kurudisha. Lakini mwisho wa siku kama nilivyoeleza awali, kuendesha huu mpira unahitaji gharama na unahitaji commitment hasa ya kifedha. Yaani tutaenda mbele tutarudi nyuma, hatuwezi kukwepa kwa mpira wa sasa. Kwa hiyo hilo swali lako yani siwezi kupingana nalo. Ni kweli tumepitia katika hilo iko kipindi.
Tunapitia anguko. Sawa, tumetoka kuishuhudia timu ya taifa kwenye AFCON imetolewa kwenye hatua ya makundi, inaendeleza kushikilia rekodi yake ya kuto kushinda AFCON kwenye mara zote walizoshiriki, hawajawahi kushinda mchezo wowote. Tugusie kidogo Hamadi, neno lako moja kwa Taifa Stars, namna ambavyo umeiona msimu huu imecheza kwenye mashindano ya AFCON ukifananisha na ile AFCON 2018 kama sio 19 nitakuwa niko sawa. Labda kuna mabadiliko yoyote ambayo umeona improvements?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu kwanza hata hatua yenyewe tulioingia kwenye AFCON obvious ni mabadiliko makubwa. Kwenda kutafuta draw na watu kama Algeria tena wako nyumbani kwao ni shughuli pevu. Kwa hiyo maana yake tuwe wazi, timu yetu kiwango kimeongezeka. Lakini pia tumejaribu kuona AFCON iliyopita ni kweli hatukupata ushindi, lakini sidhani, sikumbuki kama tulipata hata draw. Kwa hiyo tumeadvance, timu inaweza kupata magoli sasa hivi japo tulishindwa kuzuia. Kwa hiyo tuwe wazi kwamba kiwango cha wachezaji wetu kimeongezeka na hatuwezi kukwepa kama nilivyoeleza. Vijana sasa hivi yani lazima tukitaka tuende mbele turudi nyuma. Mpira ni professionalism. Lazima, hatuwezi kuikataa. Tumejitahidi kuinvest kwenye vijana. Rais Karia amejitahidi kusema ukweli. Nchi yetu imekuwa ikishiriki karibu mashindano yote, under 17, under 15, si wanawake chini ya miaka 20 na kwa maana ya wakubwa. Lakini nimpongeze na nitumie fursa hii kupongeza kwa sababu hatua tuliofikia kama nchi ni kubwa.
Napata draw kama vile na watu kama Kongo ambao ukiangalia hata mchezaji mmoja mmoja karibu 90% ya timu yao wanacheza nje. Lakini watu kama Zambia tumepata nao draw nao kwa kuitafuta wao. Kwa hiyo jaribu kuona kwamba ni kweli kiwango kimeongezeka cha timu yetu ya taifa.
Sawa, tunaelekea ukingoni, tugusie kidogo kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya Tanzania. Tumemaliza AFCON, tunarudi, tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, ligi ambayo ilisimama. Kasi yake msimu huu, mwenyekiti, umeionaje?
Yaani tukubali tukatae, mpira wa nchi yetu sasa hivi umekuwa. Yaani umekuwa kwa kiwango kikubwa na kikubwa ambacho kimesababisha ni uwekezaji kwenye timu. Kama nilivyoeleza, zamani unakuta timu ya Simba na Yanga asilimia unakuta mchezaji wa kigeni ni mmoja, Emmanuel Okwi, huku si unakuta mchezaji sijui DJ Kavumbagu katoka Burundi, sijui mwingine sijui. Unajaribu kuona, lakini sasa hivi ukijaribu kuingia kwenye hizi timu unakuta karibu watu 12 katika kikosi cha kwanza unakuta watu 8 wanacheza wote watu wa nje. Hatuwezi kukwepa, mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo na ili tuweze kufikia huko lazima tuwekeze, na kuwekeza maana yake ni kusajili wachezaji wenye uwezo. Kwa hiyo viwango sasa hivi vimeongezeka na pia inawatia hamasa hata wachezaji wetu wa ndani ili waweze kuvifikia vile viwango vya wachezaji wale ambao wanatoka nje. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa, ligi yetu imekua kwa kiwango kikubwa, na ndio maana unaona hata wachezaji wengine wa nje wanashawishika kuja kucheza Tanzania kuliko kwenda katika nchi zingine. Na kuonyesha kweli mpira umekua. Zamani tulikuwa timu zetu zikienda katika mashindano ya shirikisho au klabu bingwa tunakula 5, tunakula ngapi, lakini leo timu zinakwenda nje kucheza zinashinda, zingine zinapata draw katika mechi au katika timu ambazo zilikuwa yani hatuwezi kuwafunga hata ashuke Yesu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonesha, ndio hayo niliyoeleza awali kwamba ni vitu ambavyo vya wazi, kila mtu anaona uwezo wa mtu mmoja mmoja, uwezo wa timu. Ni hivyo. Kwa hiyo mpira umekua kwa kiwango kikubwa.
Vipi sasa msimu huu kwenye mbio za ubingwa, mwenyekiti, unaweza kudondosha vipi nani zako kidogo, karata zako kidogo eh?
Mimi naamini timu ambayo inaweza ikafanya vizuri, yani yenye wachezaji wazuri wanaweza waka ni sahihi kwa sababu ndio niliyoeleza.
Mwenyekiti bwana wewe vipi? Mwenyekiti, mbio za ubingwa ziko wazi, Yanga, Simba, Azam hapo mwenyekiti au
No, kwa sababu sasa hivi nafikiri ni mechi ya 14 kama sio 13. Kwa hiyo tuna takriban mechi karibu 17 bado hazijachezwa.
Ndio.
Kutoa maoni ya moja kwa moja hata nusu ya ligi hatujafika, itakuwa tunakosea. Lakini kwa jinsi zinavyoonekana, kwa sababu tunaona, naamini ushindani utakuwa mkubwa.
Si unaona mwenyekiti?
Yaani ushindani utakuwa mkubwa hasa kwa timu hizi tatu. Na kwa timu hizi tatu kwa sababu tukianza mfano na Azam, Azam wao awali walikuwa wakipoteza sana au wakitoa sare sana kwa timu hizi nyingine ukiachana na Simba na Yanga. Lakini ukiangalia msimu huu Azam kwa hizi timu ambazo ndogo ndogo za ukiachana na Simba na Yanga amepata matokeo mazuri sana karibu katika mechi nyingi. Mabadiliko haya. Kwa hiyo kama utaweza kuzifunga hizi ukaja ukapata matokeo katika hizi timu kubwa, lolote inaweza likatokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba ushindani utakuwa mkubwa.
Ila huwezi kudondosha karata.
Na sikusema kabisa kwamba ni nani anaweza akawa, naweza nikakosea. Ila naona Azam anaweza akachukua ubingwa.
Mwenyekiti, eh?
Kwa sababu kwa muendelezo huu ambao waliokuwa nao, ndio maana kwa mpira ni mchezo wa wazi.
Au unaogopa watu wa Kariakoo?
No. Tumeona trending ambayo Azam wamekuwa nayo tofauti na misimu iliyopita. Azam alikuwa akipata tabu sana kwa hizi timu ndogo. Na changamoto yake ilikuwa ni hapo tu, anakomaa kwenye mechi ya Simba na Yanga. Lakini huku unajikuta amepoteza. Mwisho wa siku anakuta gap limekuwa kubwa. Safari hii amefanya mabadiliko. Amepasuka kwa Yanga, lakini hizi mechi ndogo zote kapata matokeo.
Kapata matokeo.
Sasa hatujui raundi ya pili kwa sababu bado kuna mechi nyingine na Yanga.
Kwa hiyo mwenyekiti, kwenye zile timu tatu nampa nafasi kubwa ya Azam kama ataendelea hivi.
Ana mechi mbili na Simba. Mimi nawaona Azam kwa sababu wana malengo. Yaani wanaonekana kabisa wanacheza kwa kuhitaji kitu kwa jinsi nilivyoona.
Hii ni karata ya mwenyekiti bwana wa chama cha soka wilaya ya Mbinga. Yeye amekwambia kwa namna ambavyo mwana lambalamba anasakata bodi lake pale Chamanzi na huko mikoani, nafasi yake ni kubwa kuchukua ubingwa wa NBC 23-24. Sijui Runyasi, sijui wananchi, mwenyekiti bado hajawapa karata yenu. Mwenyekiti bwana, mimi nikushukuru sana. Lakini kabla hatujamaliza Neno lako kwa Wanambinga, neno lako kwa Wanaruvuma ambao wanatamani kesho na kesho kutwa kuona kuna timu ambayo zinavuta Simba na Yanga wanakuja hapa wanaona kina Stephane Aziz Ki kwenye macho yao.
Mimi ni waombe tu Wanambinga wao wajaribu kupaza sauti, kwa sababu kama nilivyoeleza sauti ya wengi ni nini? Wanasema andiko, wanasema maombi ya wengi ni sikumbuki ni nini, lakini kitu kama hivyo kwamba kila mnavyoomba, mnavyokuwa wengi mkaomba, maana yake Mungu anasikia, si ndio hivyo?
Mambo ya Waswahili hayo.
Na niseme tu siku moja na sisi tunaweza tukawa na timu ya ligi kuu, kwa sababu hayo tunayoyawasilisha kuna siku yanaweza yakafika kwa watu ambao wakayasikiliza na wakayatolea maamuzi. Kwa hiyo tujitahidi tuunganishe nguvu kwa pamoja ili tuweze kuwa na timu moja strong, timu moja imara nzuri, ili tuweze na sisi siku moja Simba na Yanga waweze kufika katika uwanja wa CCM Mbinga. Wakicheza hapo naona Mbinga wakaishuhudia hizo timu zinazotoka katika mitaa ya Kariakoo.
Na nimefika hapa sasa hivi naona mmepigwa fence uwanja mzima. Hongereni sana.
Ndio tunasema mabadiliko, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo tunavitaka. Tulikuwa na uwanja, uwanja haukuwa umekamilika kwa maana ya uzio, lakini kupitia hayo hayo hivyo hivyo vikao tunavyokaa na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, tumejitahidi sasa hivi karibu 90% uwanja umekamilika. Tumebakiwa tuna mageti na changing room kwa maana ya vyumba vya kubadilishia nguo vya timu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa wenzetu wa chama pia wamefanya kitu kizuri. Tulichobakiwa sasa hivi na sehemu ya kuchezea tu kwa maana ya pitch. Na tupo katika mwendelezo wa majadiliano. Uzuri tuna katibu mkuu wa CCM wa wilaya yetu, muelewa na ni mwanamichezo, ndugu yetu, si baba yetu, tunaweza tukasema hivyo, Bwana Madodi Bashiru. Yeye naye amekuwa akitukaribisha sana katika ofisi yake. Pale ambapo anaona kuna changamoto yoyote, basi tumekuwa tukikutana na tukijadili, kwa sababu wote sisi tunatumikia bwana mmoja. Wote mwisho wa siku timu inayopatikana hapa sio timu ya chama, wala sio timu ya CCM, wala sio timu ya FA, ni timu ya wananchi. Kwa hiyo lolote ambalo linatokea ni la wanambinga. Kwa hiyo sisi tuwashukuru wenzetu wa CCM, uwanja umekamilika kwa karibu asilimia zilizobaki. Tutaendelea kukusanya wadau na vitu vingine ili tuweze kuona tunafikia huko mbele.
Mwambie atuwekee kapeti pale bwana.
Kama ikiwapenda nikasema hivi vitu ni vya watu. FA hazina viwanja. Sio bwana? TFF hawana uwanja, labda tuseme hivi viwili vya Tanga na Kigamboni. Viwanja ni kama sio vya serikali, vya chama au vya taasisi. Kwa hiyo watakapoona kama kuna sababu.